Kwa majina naitwa Idi Kizota, ni katibu wa kanda ya kati wa Chadema na pia nina makamu mwenyekiti wa BAVICHA au Baraza la Vijana Zanzibar. Mheshimiwa Zeuji, unaweza ukajitambulisha jina kabla hatujampa mkurugenzi ili tuendelee, kwa sababu ni vizuri ukajitambulisha kwa
Habari za asubuhi waheshimiwa. Kwa majina mimi naitwa Zeuji Mvano Abdullahi, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema kwa upande wa Zanzibar. Karibu mkurugenzi.
Asante. Waheshimiwa wapiganaji, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Makamanda, tumewaita hapa kwa sababu kubwa moja. Mnakumbuka tumezungumza sana na kumekuwa na kero kubwa sana ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA kwa manispaa ya Dodoma hususan. Kwa miaka mingi sana tumepigia kelele hilo jambo, lakini jana ikatangazwa rasmi kufutwa kwa mamlaka hayo. Sasa tulidhani kuna mambo mawili yaliyofanya tusikae kimya, tuwaite nyie na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania kuhusu swala hilo. CDA katika ufanyaji wake wa kazi kwa miaka 44 kwanza ilishindwa sana kufanya kazi. CDA na jana imesemwa na wengi mkasikia, ambao tulikuwa wengi walikuwa hawajui, na sisi tulikuwa tukisema inaonekana tunasema mambo labda ya udaku hivi. Tulikuwa tunasema CDA haiko kwa mujibu wa sheria. Hakuna sheria ya bunge iliyotungwa kuanzisha CDA. CDA ilianzishwa kwa azimio la NEC, yani halmashauri kuu ya TANU mwaka 73. TANU mwaka 73 imekaa, ilifanya maazimio mawili pamoja na mengine. Azimio la kwanza lilikuwa ni kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuleta Dodoma ambapo ni katikati ya nchi, na la pili ilikuwa ni kuanzisha mamlaka ya kupima na kustawisha, kuandaa mji wa Dodoma ili uweze kupokea makao makuu. Kwa CDA ikaanza kwa kazi hiyo moja ya kupima na kuandaa mji wa Dodoma ili uweze kupokea makao makuu. Ndio ilikuwa lengo la CDA, na ilikuwa azimio hilo lilikuwa kazi yao ni kupima. Wakimaliza kupima, manake mamlaka hayo ingekomea pale. Lakini cha ajabu na ambacho tumekuwa tukisema siku zote, CDA kwa miaka 44 haikumaliza kazi ya kupima, haikumaliza. Ilikuwa inapima kama tukio. Pakitokea mwekezaji anataka ardhi fulani, wanakwenda wanasema hapa tunataka kupima, wanavunja nyumba za watu. Hakukuwa na katazo la watu kujenga, halikuwepo kwamba kuna sehemu wanasema hapa uruhusiwi kujenga. Watu walikuwa wanajenga tu. Ukijenga siku wakija wanasema umevamia ardhi ya CDA na nyumba zinavunjwa bila fidia. Sheria za ardhi zipo namba 4 na namba 5. Haya ndio mambo tumekuwa tunapigia kelele. CDA haikatazwi kupima, lakini ikipima eneo ambalo watu wameshajenga ilikuwa ni lazima ifidie, kwa sababu sheria za kufidia maendelezo ya ardhi ilikuwepo na ilikuwa inahusu mamlaka zote na halmashauri zote, lakini Dodoma ikaonekana kwamba haihusiki kwenye sheria hizo, watu wanavunjiwa bila fidia. Kwa hiyo tumewaita leo, cha kwanza tuwapongeze wananchi wa Dodoma. Sisi tuwapongeze wananchi wa Dodoma kwa sababu gani? Ndio ambao wamepiga kelele miaka yote kwamba CDA ifutwe. Lakini pili, tunawapongeza viongozi wa Chadema wa ngazi mbalimbali ambao waliongoza ajenda hii ya kwamba CDA ifutwe. Tunawapongeza madiwani wetu kwenye manispaa ya Dodoma, baada ya kupata madiwani 8 wamesimamia sana hiyo hoja. Lakini pia tunampongeza mbunge wa viti maalum wa Dodoma wa Chadema Kunti Majala. Manake juzi baada ya kuuliza swali kwa waziri mkuu, nadhani rais ndio akakumbuka ahadi yake, akaona kwamba sasa ameacha reli, na ndio jana akawaita uongozi wa Dodoma na mamlaka ya CDA kwenda kutangaza kuvunjwa. Kwa sababu Watu wakisahau historia watataka tumpongeze Magufuli. Mimi na Chadema hatuwezi kumpongeza Magufuli kwa sababu gani? Ni sawasawa na kama wewe utekwe na mtu akuteke. Baada ya kutekwa watu wapige kelele sana kwamba umetekwa, halafu mtekaji wako akuachie. Hivi unampongeza yupi? Waliyepiga kelele uachiwe au unapongeza aliyekuwa amekuteka? Katika akili ya kawaida tu utapongeza waliyepiga kelele ili uachiwe, kwa sababu huyu alikuwa amekuteka. CDA ilikuwa imeteka kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, iliteka ardhi ya Dodoma kwa miaka 44. Wakati halmashauri zingine zote zinazoongozwa na madiwani zilikuwa zina haki ya kupima, kusimamia na kuendesha ardhi zao, Dodoma manispaa haikuwa na haki hiyo. Haikuwa na haki hiyo. Kwamba CDA ilikuwa inatesa watu, serikali ilikuwa inajua, haikuchukua hatua. Tukaendelea kupiga kelele. Kwa wanaotakiwa kupongezwa leo kufutwa kwa CDA ni watu waliyeweka nguvu ya kupambana, kushinikiza, kuhakikisha inafutwa, na sio waliyefuta, kwa sababu Rais Magufuli wakati wa kampeni nyewe mlikuwepo mwaka juzi kwenye uwanja wa Barafu, alipokuja alikuta hoja ya CDA huwezi ukazungumza kwenye mkutano wa hadhara bila kuambia watu wa Dodoma kuhusu CDA unaifanyaje. Na jibu lilikuwa moja tu kwenye ajenda zetu za uchaguzi, ilikuwa CDA ifutwe. Akaambiwa usiposema hili watu hawawezi kukusikiliza. Ikabidi aingie Kingi, akasema akichaguliwa, akiapishwa, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuifuta CDA. Na watu wakatumaini hivyo. Lakini nyie ni mashahidi, alipochaguliwa akaapishwa, baada ya miezi miwili alimteua mkurugenzi rasmi wa CDA. Maana yake alikuwa anaimarisha CDA. Haiwezekani kama wewe una mpango wa kuvunja hii nyumba ili uijenge upya, haiwezekani ukaanza na kuikarabati ili baadaye uivunje. Haiwezekani. Kwa yeye alikuwa anaimarisha. Ni kelele zilizoendelea ndio zilizofanya leo aamue hivyo. Kwa kama ni pongezi tuipeleke huko. Sasa baada ya pongezi, nitaka niongee mambo hayo mawili. Baada ya pongezi kwa watu ambao wamesaidia, wameunganisha nguvu kuhakikisha tunasukuma serikali ili ifute CDA kama ambavyo imefanya jana, lakini tuseme CDA imeacha madhara. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuishia kuifuta CDA halafu ikawa imeisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe kama ulikuwa umeteka mtu, umemkata miguu na unajulikana, ukikamatwa pamoja na mambo mengine, utakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba unamhudumia huyu mtu ambao umemuumiza. Sasa tunapozungumza hapa leo tunasema CDA imefutwa na kuna watu wanajiandaa kufanya maandamano ya kupongezana kwamba wamefuta CDA. Yaani angalia unafiki ulivyo. Siku zote serikali ya CCM imekuwa na CDA na wamekuwa wakisema ni chombo kizuri. Kinafutwa, kesho wanataka waandamane wapongezane kwamba wamefuta CDA, kana kwamba CDA ililetwa na shetani hapa. Sio? CDA haikuletwa na mtu mwingine, ililetwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na ilikuwa iko hapa. Sasa inafutwa tena, wanaandamana kupongezana kwamba wamefuta. Hivi hilo zimwi kwa nini waliendelea kulishikilia kama ilikuwa zimwi kweli? Walikuwa wanajua ni zimwi. Sasa tusichezewe viini macho. Lakini pamoja na watu kupongezana, kuna madhara ambayo CDA imeacha. Ni lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi iwajibike kwenye madhara hayo. Tunapozungumza hapa na nyie mnakaa Dodoma ni mashahidi, watu wa Njelengwa hawana ardhi, hawana nyumba. Zilivunjwa nyumba 270, zaidi ya watu 1000 wakaondoka bila nyumba, wanalandalanda mtaani. Wengine wana kesi mahakamani, wengine walikufa, wengine waliumia, wengine hawana makazi. Hauwezi ukafuta halafu ukasahau kana kwamba hakuna kilichotokea. Lazima serikali iwajibike, inawafanyia nini hao watu? Kuna watu wa Msangalale zilivunjwa nyumba 35 mwaka juzi Msangalale, na tulikwenda mpaka tukaenda mahakamani kuzuia zile nyumba zisivunjwe. Mkurugenzi wa CDA akaenda kuvunja zile nyumba akiwa na oda ya mahakama, akiwa na amri ya mahakama ya kuzuia kuvunja, wakavunja. Wamevunja zile nyumba. Kuna mzee mmoja akafa pale kwa Kwa sababu alianguka juu ya nyumba yake akijaribu kuokoa mabati yake ili yasizongwe, akaanguka akavunjika kiuno. Tulihangaika kumtibia mpaka Muhimbili, lakini akafariki. Na kesi hiyo mpaka leo akina Chigoji na wenzake iko mahakama ya Dodoma. Serikali lazima iwajibike kwa watu hao. Na baada ya kelele kubwa waliamua kufidia makaburi. Sasa unafidiaje makaburi unaacha kufidia nyumba? Walifidia makaburi, hawakufidia nyumba, wakavunja, watu wakakosa nyumba. Itega kule walivunja nyumba 200, mnajua. Sasa hivi wamefanya viwanja na watu wamechukua viwanja wanajenga, lakini Itega kule walivunja nyumba 200, watu wakakaa kwenye mapango ya mawe kwa muda mrefu, hawana nyumba, wametawanyika hapa mjini wanalandalanda. Chinyoya mpaka wakati wa kampeni na mpaka baada ya kampeni, mpaka tukaweka zuio mahakamani, wale watu wamevunjiwa nyumba zao. Hawa watu, kuna Swaswa, kuna Amani, kuna Mbuyuni, kuna Muungano. Muungano wamevunjiwa nyumba baada ya uchaguzi ambapo Magufuli alisema kwamba atavunja CDA, wakavunjiwa nyumba watu. Tukawaambia serikali, tukamwambia mbunge wa Dodoma mjini Mavunde kwamba watu wamevunjiwa. Alichofanya, aliwapelekea fuso kuwatoa pale, wakapelekwa kwenye majengo ya shule ya msingi wakakae. Walikaa pale zaidi ya miezi miwili kwenye majengo ya shule ya msingi. Wanakaa pale wanaume na wanawake, familia mbalimbali, wanalala kwenye darasa moja. Mpaka sasa hivi wameingia mtaani wanalandalanda, hawana nyumba. Sisi ambacho tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kuifuta CDA ambao waliweka wao na ikasababisha hasara kubwa kwa watu wa Dodoma, wawafidie hawa watu ambao walivunjiwa nyumba zao na kukosa mahali pa kukaa, na wala wasiachie halmashauri ya manispaa ya Dodoma, kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Dodoma ni moja ya waathirika, ni moja ya waathirika, kwa sababu iliporwa ardhi yake, ikaporwa mamlaka ya kusimamia ardhi, ikapelekwa CDA. CDA imevunja nyumba za watu bila kujali sheria zilizopo. Kwa hiyo wanaotakiwa kufidia hawa wananchi ni serikali kuu ambayo ilikuwa imeweka wakala wake CDA na sio halmashauri. Halmashauri ni kweli itarithi watumishi, ni wizara ya ardhi itarithi watumishi, lakini halmashauri ya manispaa ya Dodoma haiwezi kurithi madhira haya ya CDA ambayo imeyaacha kwenye ardhi ya Dodoma. Serikali kuu inatakiwa kuwalipa fidia hawa wananchi ambao hawana nyumba, waliovunjiwa nyumba zao na CDA, na CDA imeshindwa kazi ya kupima. Mtu mwingine anakuambia, "Anyie mnasema mji wa Dodoma umepimwa kuliko miji yote." Ndio. Lakini hata Dar es Salaam ambako hakuna CDA imepimwa, sio? Hata Arusha ambako hakuna CDA imepimwa. Kupima ardhi sio lazima uwe na CDA. Kupima ardhi ni kazi ya halmashauri. Kuna maafisa ardhi kwenye halmashauri zetu. Hao ndio wenye wajibu wa kupima na wanaongozwa na kusimamiwa na madiwani ambao wanachaguliwa na wananchi. CDA inachaguliwa na nani? Wanaletwa watu hapa, wanatolewa na mtu mmoja, wana viburi, wanavunja nyumba za watu, hawajali utu. Kwa hiyo sisi mambo yetu ni mawili. La kwanza tulitaka tuwapongeze wana Dodoma kwa vita ambayo wamepigana na kuishinda. Ni vita tumeipigana, tumeishinda. Lakini cha pili, tunataka serikali ya Chama cha Mapinduzi iwajibike kuwafidia wananchi wa Dodoma kwa hizi hasara walizosababishiwa na CDA. Ni haki yao. Sheria namba 5 na sheria namba 4 za ardhi zinataka fidia. Wamevunjiwa nyumba. CDA haikuwa imepima kwamba ilikuwa imepima watu wakaja kuvamia wakajenga. Vijiji vilianza mwaka 71, CDA imeanza mwaka 73. Njedengwa ambapo walivunja ilikuwa ni kijiji cha Dodoma Makulu toka 71. Unakujaje kuvunja wewe CDA bila kuwafidia watu ambao walijenga nyumba zao wakati wa vijiji? Sasa hicho ndicho ambacho tulitaka isionekane watu wakasherekea hapa hapo ikaonekana kwamba swala la CDA limefika mwisho. Halijafika mwisho. Kuna watu wameumia hapa, ni lazima wafidiwe hawa watu ili tufikishe mwisho swala la CDA, tuanze utawala mpya na enzi mpya. Makamanda, mimi nawashukuru sana. Hilo ndilo ambalo nataka tuseme. Labda wenzangu kama wana la kuongeza, wakiongeza tunaweza kujibu maswali yaliyopo na baadaye tukawashukuru kwa namna ambavyo mmeweza kuja Ya kuweza kuzungumza na sisi, na tutakaribisha maswali kwa kadiri mtakavyoona inafaa. Kama kuna nyongeza, karibuni. Tunao madiwani wa maeneo ambayo yameathirika sana. Yuko diwani Matula ambaye yeye ni diwani wa kata ya Dodoma Makulu, ambako ndiko yuko Msangalale na yuko Njedengwa na maeneo mengine. Yuko diwani Jamali ambaye yeye ni diwani wa kata ya Kizota, ambao kuna maeneo mbalimbali nayo yenye kadhia hiyo. Lakini yuko diwani Luga Kitegile ni diwani wa madukani, na wako madiwani wengine ambao maeneo yao yana kadhia mbalimbali, wanaweza kuwa na ya kuongeza pia. Nitaomba waongeze kama wana jambo la kuweza kuongeza. Na Matula ana kesi nyingi sana yeye binafsi pamoja na kata yake kuhusu CDA. Karibuni.
Niseme ya kwamba moja, niseme ya kwamba ni kweli CDA imekuwa wananchi. Naomba nianze mimi kidogo kidogo kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu ya Dodoma Makulu, CDA imeleta madhara makubwa. Moja, kuna eneo linaitwa Mapinduzi. CDA walipima toka mwaka 1992. Lakini kutoka mwaka 92 wenyeji waliokutwa eneo husika hawakuweza kugaiwa viwanja.